Mimi mwenyewe hapa ninasimama kama President Moise Katumbi Chapwe, namwakilisha yeye. Pili, namwakilisha Juma Maiton Ladis kuwa candidat mu niveau national, na mimi mwenyewe hapa Kiza Amisi Chris mu niveau provincial. Asante.
Amujambo wa ndugu wapenzi watazamaji wa Atlas Media TV, na imani ya kuwa amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi popote pale mlipo. Mimi naitwa Prote Tembo, mbele ya mic na mbele ya kamera yuko Akanako. Tunazoea kutufata tukiwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Leo hii tuko Mplende la Ruzizi ku groupement ya Itara, localité ya Lubarika. Na mkishuhudia kwenye Atlas Media TV siku zilizopita tuliwaletea kipindi hichi hichi kwamba kama tuko na organisation ya final ilikuwa organisée na Chris Kiza, député provincial, na leo tunakuletea image ya fin ya tournoi. Leo hii ni finale ya tournoi yenye iko organisée na Chris Kiza, ni député ku provincial mu chama ya Ensemble. Na mkiona deja ba joueur biko mchauffement, hii ni 11 Lubarika, 11 Rapide Lubarika itakutanana na Ndolera, bako mchauffement, mnaona ke banavala rouge orange. Na kwa ingine ngambo tunakuletea FC Ndolera inafanya chauffement, mkizani mnashuhudia wameshamaliza kufanya chauffement, wanachunga waingie uwanjani ili waweze kupambana. Hivi tutajua nani mshindi entre FC Ndolera na 11 Rapide ya Lubarika. Mengi na zaidi fatana na Atlas Media TV iweze kuwaletea kazi ya leo.
Kwa ndugu, ni kama vile mfurahi. Mjambo wa ndugu. Na kwa leo, kabla sijasema, naanza na neno moya, mtakuwa mnarudilia badala mimi kusema. Nikisema on est fort, mnasema ensemble. Tunasikilizana? Nikisema on est grand, mnasema ensemble. Nikisema on gagnera, mnasema ensemble trois fois avec Moise Katumbi président 2023. Tunasikilizana? On est fort, on est grand, on gagnera ensemble, ensemble, avec Moise Katumbi président 2023. Asante. Asante sana kwa kunikaribisha kwa siku ya leo. Ni siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri. Ni finale ambayo ilichungiwa kwa kila mtu. Nahitaji siku ya leo iwe siku ya furaha, isikuwe siku ya kukokotana, kwa sababu wakisema mpira ni kujenga urafiki, sio hivyo? Mpira ni kujenga urafiki, si hivyo? Sitaki malumbano. Kama kweli mnaheshimisha Lubarika, wanaheshimisha Ndolera, hatutaki fujo. Tulisema ni tournoi, tuungane. Palipokuwa fujo tutie amani, si ndio hivyo? Sa kwa macheche zaidi, naona muda unakuwa finyu zaidi. Sikuja mimi mwenyewe, nikuja na timu kubwa, sitoweza kuisema, lakini nikitaka kumtambulisha mke wangu rasmi. Asante. Na mengine zaidi, mkiniona mimi mwenyewe hapa ninasimama kama President Moise Katumbi Chapwe, namwakilisha yeye. Pili, namwakilisha Juma Maiton Ladis kuwa candidat mu niveau national, na mimi mwenyewe hapa Kiza Amisi Chris mu niveau provincial. Asante.
Mpenzi mtazamaji, mnaona kama FC Rapide ya Lubarika inapiga goli 2-0. Wanasema leo Chris awapatie kikombe chao waiwewe nyumbani. Unashuhudia mpenzi mtazamaji kama kila kitu kiko very amazing. Ulishuhudia goli ya kwanza, ulishuhudia goli ya pili, na kweli ndugu zangu watazamaji, kweli
Jina ni Malaki Wandwali, kapitene wa Académie Ndolera City.
kufuatana na match ya leo, wewe unaweza zungumzia nini kwa watazamaji wetu na waambie nini?
Fuatana machi ya leo, cha kwanza tumefeli kwenye mpira. Feli kwetu tuliona kulikuwa upingamizi kwenye refa. Refa alikuwa haelewani na wa juge de touche wake. Juge de touche alikuwa akisiffler contraire na refa yake. Ile ndo tunaona ilitusaidia kushindwa. En plus liste yetu ingeanza gisi ilikia ingia ku deuxième mi-temps, saa zimoya tungepata ushindi.
Ndiyo.
Asante sana. Unajua kama Chris ndo aliorganize hii tournoi, selon wewe kwa leo unamwambia nini yeye Chris?
Bo, kwa leo naambia Chris aendelee, isikuwe tu hapa Lubarika, anawezi weka ingine tournoi Ndolera kwa kuhimiza wengine jeunesse yenye iko kule mao plateau za Ndolera ya vile. Yaani asisimamie tu hapa Lubarika.
Asante. Asante sana vraiment.
Ndio.
Courage tena. Watazamaji wa ATLAS Media TV, tuko na kapiteni wa 11 Rapide iko hapa na hao ndio walipiga goli 2-0. Hata kututambulisha kwa majina, unaitwa nani bro?
Mimi naitwa kwa jina la Shulso au Rajabu. Mimi niko Muislamu na niko kapteni wa FC 11 Rapide.
Uzaambia nini watazamaji wetu wa ATLAS Media kwa ushindi unaofanya katika timu yako?
Sasa kuhusu watazamaji, mimi nasema hivi, nasema kwanza asante kuona washabiki walishabikia mzuri, na baadaye sasa waendelee kufanya ile ile courage yenyewe walitupatia na ile mwito yenyewe walitutumainia. Na sisi tunasema asante sana kwa watazamaji, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki na wazidi kufanya vizuri kama gisi walifanya leo.
Asante sana.
Tunasaisha kidogo, tunahitaji waine wa ndugu zetu wa Mnanira, kapiteni afike hapa mbele ili achukue.
Kapteni anakuya.
Pita baba. Basi
Wandugu watazamaji wa ATLAS Media TV, mnatuona kama tushakuwa na Chris Yepeke organisateur na ni mbunge mtarajiwa kwa deputation nationale, na tuko naye hapa sasa, katuambia nini limpuse kwa kuorganize hii tournoi na mpaka leo mshaona deja final. Tunataka tujue mengi zaidi kupitia kwake yeye, yuko hapa ajitambulishe.
Yo. Asante mwana mwariri, nashukuru kwa kunipa ina fursa hii kwa kuweza kuelezea wakaaji ya kwamba kama nilipata hii idea ya kufungua hii tournoi ni kwa sababu ya kuonesha kama ulimwengu pako talent ambao wa vijana wako nayo lakini haifunguki. Sasa kupitia hii hali tukisema tu naendelesha mara kwa mara, watu wengi watajua kwamba kumbe pana talent fulani zinafichikiwa mwa vijana. Ndio ilikuwa sasa mazumuni yangu hiyo.
Na mimi naona kabisa ke wa vijana wa hapa Lubarika wanafurahi sana, na wengi wanasema ke isiishie hapa, iende kwingine fasi. Hivi wewe unawaza kufanya nini ingine kwa nia wa vijana?
Itabidi kupiganisha kwa sababu hali ndio vile gisi ilivyo, lakini tutajitahidi kufikisha mpaka pale tunaimarisha wa vijana. Na kama leo wanasema kwamba isiishie hapa, iende mpaka zingine masehemu, ni vile vile inabidi kuona wakuu wanaoongoza nchi waweze kusaidia wa vijana waweze kuendelea ili dunia izidi kuwatizama.
Na ni project gani unatayarisha vijana after hii match? Kuko project gani unatayarisha vijana wa Lubarika aza na wa Luvungi?
Project ambayo niko natayarisha ni ya kwamba kutaka wa vijana wajitumainie wenyewe, kucreate micro projet ili kijana asitegemee mzazi wake, mzazi ndo ategemee mtoto wake. Ndo mazumuni yangu hayo haswa.
Na kwa watazamaji wetu wa ATLAS Media unawaambia nini kwa siku ya leo?
Nawaambia wazidi kujitoa kwa hali na mali, Kwa sababu wao ndio wanasababisha dunia itutizame. Wakisema wao kuregea itakuwa kama sisi wanatuficha. Nitaweza nikawaambia wakaze kabisa, wazidi kuwa na moyo wa upendo wa kuonesha, wa kuwa naonesha kila ambacho kinachokipitikana katika nchi ili dunia nzima iwatizame.
Asante sana, tusikuchose sana na muda inaenda. Asante sana.
Asante pia.
Ndugu mtazamaji wa Atlas Media TV, ulikuwa nami Prote Tembo mbele ya mic na mbele ya kamera yuko Akanako. Basi kila la mwanzo kinapaswa kuwa na mwisho. Tutaonana siku za kufuata, mtaendelea kufuata kazi za Atlas Media TV na itawaletea vitu vizuri zaidi. Okay, ciao, bye bye.